Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Uzoefu, tunajua nini cha kufanya. Nafikiri tulivyoingia mwaka huu ndivyo tulivyoingia msimu uliopita. Kwa hiyo niseme kwamba tunawashukuru sana wapenzi wetu, wanachama na wachezaji wetu kwa ujumla. Wamefanya kazi kubwa kuiandaa timu yetu, kuiombea, kuisemea, na pia tunashukuru vyombo vya habari kwa changamoto za hapa na pale ambazo waliweza kutupatia. Lakini pia nichukue fursa hii pia kutoa salamu za pole kutokana na msiba mkubwa wa mzee wetu Mzee Ali Hassan. Kwa hiyo kwa niaba ya bodi ya klabu ya Simba na mwekezaji wetu tunatoa pole kwa familia yote ya Mzee Mwinyi. Lakini tukirudi kwenye mpira, kwamba huu ni mpira wa miguu, mpira unachezwa hadharani. Maneno na mpira ni vitu viwili tofauti. Mpira umeonekana, shughuli imeonekana. Kwa hiyo sisi kwetu ni kitu cha kujivunia na sasa tunaenda kujipanga kwa hatua inayofuatia. Lakini pia niseme tu kwa wale wageni wanaokuja Tanzania, especially makocha, wasikaririshwe maneno ya kusema. Ukikaririshwa maneno maana yake hujui unachokisema, matokeo yake wamekipata walichokipata. Kwa hiyo na wao wakahadisie kwamba this is a revenge.
Wana Simba wamezoea tu robo finali, wengi wanatamani Simba ivuke zaidi ya robo finali msimu huu. Viongozi mnalo hilo kichwani?
Tunalo viongozi tunalo, na ndio maana tunaiandaa timu, tunasajili timu. Hilo litafanikiwa ikiwa kutakuwa na utulivu, kutakuwa na umoja, kutakuwa na upendo na kushirikiana. Tukifanya hivyo kazi yetu itakuwa kama viongozi itakuwa kazi nyepesi, lakini pale ambapo inatokea kulaumiana na kutofautiana kwa kila wakati, basi safari yetu inaweza kuwa ngumu. Lakini kama tutashikamana, tutapendana na tutasaidiana na tutaisimamia na kuiombea timu yetu, basi kazi hiyo inakuwa sio kazi ngumu sana.
Kiongozi, pengine kauli kama hizi za wapinzani zinaweza zikawa zina afya ama zinaharibu morali ya timu pinzani, kwa sababu waliwahi kusema kwamba kama ni kisasi wangelipa kwa timu nyingine, sisi tumekuja kucheza mpira moja mitatu. Tena maneno labda angesema ni afisa habari au mhamasishaji, amesema kocha. Je, zina afya katika soka?
Kauli kama zile hazina afya kwa mtu professional kama mwalimu. Maneno kama yale ingesema msemaji au mhamasishaji ni maneno ya kawaida, lakini kwa mtu professional kama mwalimu hapaswi kusema maneno mabaya mabaya kama yale. Kwa hivyo alichokipata kinamtosha akahadisie kwao. Kwa hiyo nadhani ungemtafuta leo na maiki zenu ili mumuulize yale aliyozungumza wakati ule, labda ana nini la kusema, pengine ingesema tofauti na ingeisemea Simba tofauti.
Ni kukosa nidhamu ama ni unprofessionalism? Maanake alienda mbali mpaka akasema ni upumbavu kuita kisasi wakati ni mchezo wa mpira wa miguu.
Ni unprofessionalism nadhani. Nadhani ni kukosa uweledi na kutokuelewa, au pia kukaririshwa maneno. Ukishakuwa unakaririshwa maneno unakuwa unasema usichokijua. Kwa hivyo nadhani mwalimu alikaririshwa maneno na watu ambao hawajifahamu pia. Kwa hiyo matokeo yake ndio hayo.
Mwenyekiti, burudani iliyotolewa leo, magoli mliofunga leo, Chama anahusika kwa kiwango kikubwa. Inatajwa kubakisha miezi mitatu tu kwenye mkataba. Kuna namna yoyote anaweza kusalia akawa naye msimu ujao ama?
Sisi timu hakucheza Chama peke yake, wamecheza timu nzima na timu yote imepambana. Kwa hiyo niseme Chama ni mmoja wa wachezaji wazuri na wako wengi wazuri ambao wanashirikiana kuhakikisha kwamba wanaipatia mafanikio timu yetu. Kwa hivyo kwa leo tunazungumzia mechi hii ya leo. Hayo ya usajili wakati wake ikifika. Kwa sasa focus yetu ni mechi za ligi mpaka hapo baadaye.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.